Watu wa Kangema hoe, wamama hai, vijana power. Mimi nilikuwa nimeketi pale chini nikawasikiza kila kitu ambacho mumeambiwa, na nikaangalia body language yenu nikaona nyinyi ni watu wa two term. Mko ndani ya two term? Ndani ndani. Na mimi nikafurahi nikasema ya kuwa nyinyi ni watu ambao mumeona mbele. Huyu mheshimiwa wenu Kihungi tuko kamati moja na yeye. Ni rafiki yangu mkubwa na ni mtu ambaye anatetea watu wake sana. Kwa mara nyingi anaangalia kama kwa job employment wamebalance watu wa hapa wamepata kazi. Na hiyo nampa pongezi, na wakati nilisikia pia mnampenda nikasikia vizuri sana. Huyu mama kaunti wenu ni rafiki yangu mzuri sana. Na nikasikia anaitwa Betty.
Sawa.
Sawa, ni kusema akosa.
Ako sawa.
Sasa mkasema anaenda tutam na mjumbe wenu anaingia tutam.
Two term. Two term.
Na mimi najua hii tutam yote inakuja kwa sababu ya matunda ambayo wanaleta kutoka kwa rais wetu William Samoei Ruto. Kwa hivyo kwa rais wetu tunasema nini?
Two term.
Na deputy wetu ambaye ni Fire tunasemaje?
Two term.
Ndani ya tutam.
Two term.
Na deputy ukiendelea hivi naona 2032 tukikupatia. Huko Trans Nzoia sisi tunampenda sana na sisi tunamjua kama mtu wa kazi. Hatumjui kama mtu wa soprano, ndio nimesikia hapa. Huko tunajua ni mchapa kazi. Na sisi tunampenda na tunapenda rais wetu. Nimesikia mambo ya majani hapa, mambo ya bonus, nikasikia mabarabara, nimesikia masoko. Na mimi nataka niwaambie siku ya leo, hizi vitu zote tunataka kuvuna na kufurahia tukiwa tuko na amani. Tukipata bonus, tukule bonus tukiwa na amani. Lakini shida ambayo tuko nayo kubwa ni sasa kuna wanaume wazima ambao wana akili zao timamu, watu wana macho mazuri, ambao wanatazama vizuri, na badala ya kuchukua engine ile inastahili lori, wanachukua engine ya lori wanaweka kwa Probox, wanachukua engine wanaweka kwa Vitz. Na maanisha wanarepu watoto wadogo ambao si wa umri yao. Si washindwe? Na sisi tumesema labda katiba yetu ndio imefanya hii mambo ikubaliwe. Tunataka kuchange katiba ikuwe ukipatikana we ni rapist ama wewe umeua bibi yako ama girlfriend, unafungwa maisha. Ukipatikana wewe umerep mtoto, tunang'oa injini yako, kwa sababu hiyo engine hauitumii vizuri. Na nataka niwaombe wanaume, tumia macho yako vizuri, angalia mwanamke ambaye anatoshana na wewe. Waachana na watoto wa shule wasome. Waachana na watoto wa shule wakuwe wakubwa. Wacha kuweka injini yako kubwa ndani ya Vitz. Tumeelewana? Kwa hivyo tutabadilisha na tutadili na hao watu vizuri. Na mwisho pia wale wanaume ambao wanapiga wanawake. Wanawake ni kiumbe dhaifu. Wewe mwanaume kama una nguvu imekuzidi, pigana na mwanaume mwenza. Mungu alikupatia fimbo mzuri ya kupiga mama nayo. Tumia hiyo fimbo ya Mungu, wachana na mafimbo za dunia. Tumeelewana? Wanaume watumie fimbo gani?
Ate what?
Watumie fimbo ya Mungu, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, pia mimi nimetembea na kitu kidogo ya kusupport wamama wa hapa Murang'a. Nimekuja na 100,000 ya kuendelesha kazi ya kina mama ya hapa Murang'a. Mungu amani awabariki.
Huyo mama ni fire. Huyo mama ni fire. Ati amesema nini? Ai. Ya. Hapana. Ni sawa, lakini ni kweli. Sio maneno, ni kweli. Tuheshimu watoto na tuache mambo ya kupiga wenzetu. Tuwe waungwana